Naam, karibu sana. Nataka tuelekee katika eneo la Muthaiga 44 tuweze kujua hali inaendeleaje pale. Maafisa wa polisi wamezingira baadhi ya makazi pale. Tunataka kujua ni kipi kinajiri, ni jumba gani ambalo limezingirwa na maafisa wa polisi. Tuko naye kwenye njia ya simu wakili Willis Otieno ambaye atatufahamisha kile anachokifahamu hadi kufikia sasa, kama yupo katika eneo lile, ni nini kinaendelea, ni jumba la nani limevamiwa. Kuna tashwishi, kuna fununu kwamba ni jumba lake aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha Safina, Jimi Wanjigi, ambaye ndipo maafisa wa polisi wamezunguka katika makazi yake. Willis, hadi kufikia sasa, habari ya leo kwanza, ni kipi kinaendelea na ni nini hasa hadi kufikia sasa umeweza kung'amua kinaendelea katika eneo hilo?
Kwa sasa maafisa wa polisi wamekuja kwa jumba la Bwana Wanjigi na wamezingira magari kama tano na hawasemi chenye wanataka. Na hii pengine wanaona ya kwamba vijana vile wameenda kuandamana kulingana na katiba vile imekubali, wanataka kuhusisha Bwana Wanjigi katika hayo mambo. Na hii ni boma private, ni nyumba ya mtu kibinafsi, hii sio nyumba ya serikali, na mwenye nyumba hajawaita waje hapa. So kwa sasa tu wameweka maafisa wengi, wamezingira nyumba, hakuna mtu anatoka na hakuna mtu anaingia ndani.
Naam, wakili Willis, labda ukitufafanulia kwa lugha ya Kiingereza ni nini hasa ambacho kimekuwa kikiendelea hapo? Unadhani labda yeye pia wanashukiwa ni kwamba ni moja ya wafadhili wa maandamano haya?
You know, the most important thing is that the right to demonstrate, to picket, is in the Constitution. And Jimi Wanjigi, as a law-abiding citizen, has an entitlement to enjoy those rights to demonstrate and to picket, even if you don't like his message. And as it is, the state has no reason or no stand to try to take away his right to demonstrate or to picket. And even if he was to contribute money or even contribute blood to someone who is demonstrating, that is his right. It's for him to decide, as long as it is meant for purposes of achieving the rule of law. So the state should stop this act of trying to blame someone for its own inefficiencies and its own failures. The people of Kenya have rejected William Ruto and his system, and he must accept that it's the people who have rejected him. It is not Mr. Wanjigi who has rejected him. It's the people of Kenya who have rejected him, and he will not use strong arm tactics of the police to try to intimidate Mr. Wanjigi from enjoying his constitutional rights.
Wakili, hebu tuchoree taswira ya hali ilivyo hapo. Maafisa wangapi wa polisi wako hapo? Je, nyinyi mmezungumza nao? Ni magari ya aina gani yako hapo katika eneo hilo?
Magari, there are three marked police vehicles and some unmarked vehicles. There is a big lorry, a Land Cruiser, two Land Cruisers, and other unmarked police vehicles in civil. They're the small vehicles. And they are not talking to anybody. They are just demanding they want to come in. But of course, they have not been invited to this home, and they have no right to enter this home unless they were invited by the owner of the home, or they go and get a court order and tell us what it is that they want. As it is at this particular point, they have not said exactly that which they want from this home. All we know is they've denied anybody access or exit from the home of Mr. Wanjigi.
Je, Jimi mwenyewe yupo ndani kwa sasa hivi ama yuko wapi? Na iwapo na familia yake, je, pia iko humo ndani? Na nyinyi kama mawakili wake mnachukua hatua gani ikiwa yeye yuko pale ndani?
The family of Jimi, of course, they are distraught. They don't expect the police to visit them in their home. As you know, they are recovering from the loss of their beloved patriarch, Mr. Maina Wanjigi Sr. And they are also equally surprised why William Ruto should send his policemen to their home at this time when they are trying to recover from the loss of their patriarch. Mr. Jimi is safe, and he has nothing to tell to the police. He has nothing to tell them in the sense that there is no crime that he has committed, and there is no crime that even any other Kenyan who's been demonstrating peacefully and armed as provided in the Constitution has committed to warrant a police response in the manner which we are seeing is being deployed outside Mr. Wanjigi's house.
Si mara ya kwanza kuona makazi yake Jimi Wanjigi yakivamiwa na maafisa wa polisi. Tumeweza kuyaona wakati wa uchaguzi uliopita, pia makazi yake yakiweza kuvamiwa. Unadhani ni nini hasa inafanya makazi yake kwa mara ya pili tena yanaweza kuvamiwa? Kuna kile ficha ambacho nyinyi mawakili labda mnajua ama mnadhani serikali inamshuku nacho?
The problem is that every failing regime, they always look for a scapegoat. And I don't know why they all think that Jimi Wanjigi is the easy scapegoat for their failures. When Uhuru Kenyatta had his own challenges, it was Jimi Wanjigi that he came to raid. William Ruto is having his own challenges. He's now sent his armed goons to come and raid Jimi Wanjigi's home. There is no reason why they keep coming here. We actually ask ourselves, why can't they deal with their issues of governance outside there? Deal with the people in terms of delivering to them on your promise. Don't try to scapegoat and make it about Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi has nothing to do with your failures, and Jimi Wanjigi, as any other Kenyan, has a right to express his disaffection with the way in which William Ruto and his administration have been running this government.
Wakili, ni hatua gani mnaenda kuchukua sasa hivi? Maanake hii inaonekana kwamba ni uvamizi ambao si halali kulingana na maelezo yako.
Of course, we are going to pursue all the legal processes to make sure that our clients' rights are protected and that the state is called to order. They stop abusing the law and their powers to try to intimidate an innocent citizen who has done nothing wrong beyond simply expressing his Article 37 rights. So we'll, of course, be pursuing this matter in local courts, and if permissible, we'll also consider initiating action in other jurisdictions that have what we call universal jurisdiction, so that we can call William Ruto and his people to answer in either the local courts or the national court that can exercise universal jurisdiction on this matter.
Asante sana. Huyo ni wakili Willis Otieno ambayo yupo katika eneo hilo la Muthaiga 44 ambapo ambaye alikuwa mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha Safina hadi kufikia sasa amekuwa akiomboleza kifo cha baba yake mzazi, lakini ametufahamisha hizo ndizo picha za moja kwa moja kwa kuona hali ilivyo. Maafisa hao wa polisi wako hapo, wapo na magari kadha wa kadha ambayo takriban magari 6 ya polisi na maafisa takriban 20 ambao wako hapo katika eneo hilo kuweza kutufahamisha kile ambacho tunajua ambacho kinaendelea hapo. Na hii ni makazi yake Jimi Wanjigi. Kama nilivyokufahamisha, Jimi Wanjigi ni aliyekuwa mgombea wa rais wa chama cha Safina. Kama alivyotueleza wakili Willis Otieno ni kwamba watakuwa wakichukua hatua za kisheria kwa sababu hadi kufikia sasa Jimi Wanjigi hajawaalika maafisa hawa wa polisi kuja nyumbani kwake kwamba ana tatizo lolote, na pia hafahamu ni kwa nini wamekuja katika makazi yake haya kuweza kufanya upekuzi gani, kwa sababu hawajazungumza hata na wakili wake, hawajazungumza na familia yake kuweza kumfahamisha ni kwa nini maafisa hawa wa polisi wamezingira majengo yake haya na kutaka kuingia katika makazi yake. Si mara ya kwanza katika makazi ya Jimi Wanjigi kuona yakivamiwa na maafisa wa polisi. Tumeweza kuona katika utawala uliopita chini ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pia makazi yake yakivamiwa. Sasa hivi chini ya uongozi wa Rais William Ruto pia tunaona kwamba makazi yake yamevamiwa tena, licha ya kwamba wakili wake Willis Otieno amesema kwamba haya hata kama iwapo anajihusisha na maandamano, iwapo amekuwa akifadhili maandamano, ni haki yake ya kikatiba kama yeye ambaye ni mwananchi ambaye hajaunga mkono baadhi ya maamuzi ambayo yakifanywa na Rais William Ruto. Kwa hivyo ana haki yeye ya kuweza kuchangia kwa vyovyote, hata kama ni ima kwa damu yake mwenyewe, iwapo atakuwa anawapatia wale waandamanaji ili kuendelea kusukuma ule msukumo ambao amekuwa nao dhidi ya Rais William Ruto kutaka aweze kufanya mageuzi mbalimbali. Hizi ni picha za moja kwa moja tukiwa pale, mwanahabari wetu Jeff Mugire yuko pale kuweza kufuatilia kile ambacho kinajiri katika eneo lile, kuweza kufahamu ni kipi haswa kimewaleta maafisa hawa wa polisi katika makazi yake Jimi Wanjigi ambaye ni mwanasiasa ambaye pia vile vile ni mfanyabiashara. Jimi Wanjigi pia kufahamu kwamba amekuwa katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022 ambapo aling'ang'ania kiti hicho kupitia chama cha Safina, na amekuwa na mikwaruzano kadha wa kadha na uongozi uliopita wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na sasa hivi pia hajaonekana sana akiegemea kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wapinzani wa serikali hiyo ya Rais William Ruto na vile vile kushindana naye katika uchaguzi uliopita. Kama tulivyoarifiwa kwamba hawa ni maafisa wa polisi kutoka katika vitengo mbalimbali, wapo katika eneo lile la Muthaiga 44 ambao wanajaribu kuingia katika eneo hili. Jeff Mugire, labda hadi kufikia sasa tufahamishe kipi umeweza kufahamu kinaendelea hapo, kama umezungumza nao maafisa wa polisi, ni nini hasa kinajiri katika eneo hilo la Muthaiga 44?
Niko hapa kwenye makazi ya Jimi Wanjigi, mwanasiasa na mfanyabiashara, na mbele yangu kuna takriban magari 7 ya maafisa wa polisi Kutoka vitengo mbalimbali ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kumtia mbaroni mwanasiasa huyo na mfanyabiashara huyo Jimi Wanjigi. Na kufikia sasa ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao tumeona wametiwa mbaroni, hatujui kama walikuwa ni walinzi wake wa kibinafsi ambao walikuwa hapa, na maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wapo hapa kwa ajili ya kutekeleza shughuli hii. Kufikia sasa hatujui ni kwa nini Jimi Wanjigi anatiwa mbaroni ama anakamatwa, lakini kinachoendelea hapa ni kwamba maafisa wa usalama wamefika kwa wingi, maafisa wa polisi wamefika kwa wingi. Hawajakuja hapa kuweka usalama, ila wamekuja hapa kumtia mbaroni Jimi Wanjigi, na hatujui iwapo yuko ndani ama hayupo. Manake uwepo wao hapa unamaanisha kwamba wanajua yuko ndani, lakini hawajafanikiwa kuingia ndani ili kumtia mbaroni Wanjigi. Lakini kufikia sasa ndivyo hali ilivyo. Picha unazoziona hewani ni za makachero kutoka idara mbalimbali za polisi, makachero wa DCI na makachero wa polisi wa utawala, makachero wa polisi wa kawaida ambao wanaendeleza shughuli hapa ya kuhakikisha kwamba wanamtia mbaroni. Kuna gari hapa ambalo kidogo ni kama huenda likavutwa kwa sababu ni gari limesalia kwenye lango hili la Jimi Wanjigi. Jerry.
Na bila shaka huyo ni Jeff Mwagire, yupo katika eneo la Muthaiga 44 ambapo anaendelea kufuatilia kile ambacho kimejiri katika muda ambao ni mchache uliopita, maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wakivamia eneo lake hili Jimi Wanjigi kwa lengo la kutaka kumkamata. Utaipata taarifa hii kwa kina kwenye taarifa zetu za KTN leo mwendo wa saa 1 usiku. Usikose kutazama taarifa hizo. Niseme kwa heri, baki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.